خليه يتدلى.
الحمد لله، الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم الصلاة مع السلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب. فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد، فترتقي في العلم خير مرتقى، وتقتفي سبل الذي قد وفق. وبعد، فالعلم بحور زاخرة لن يبلغ الكادح فيه آخرة. أما بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumtakia swala na salamu zimfikie kiumbe bora ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kukusanyika sehemu kama hii, sehemu ambaye ni miongoni mwa maeneo anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile ni sehemu ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambaye ni sahihi aliwaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, idha marartum bi riyadhil jannati farta'u. Masahaba wanaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtakapopita pita pita kwenye yale mabustani ya pepo, farta'u, mjivinjari. Qalu wama riyadhul janna, wakasema masahaba kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma riyadhul janna, ni mabustani yapi hayo ambaye mabustani ya pepo? Qala sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hilaqu dhikri, ni vile vikao ambavyo ndani mwake yatajwa Allah subhanahu wa ta'ala, mafundisho ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yanajiri ndani mwake. Tukiwa tumo ndani ya mwezi wa Shaaban, tarehe ikiwa ni 23 mwaka wa 1440 toka pale alipohama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea mji mtukufu wa Madina. Muhadhara wetu wa leo au muhadhara wangu wa kwanza ambao nitauzungumzia ni swala zima kaifa nastaqbilu shahra Ramadhan, vipi tutakuwa ni wenye kuupokea au kujiandaa kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ayuha alikhwa, ndugu wapendwa, ista'iddu, tujiandae. Faqad qaruba shahru siyami wal qiyam, imekurubia mwezi wa kufunga na mwezi wa kusali wa kisimamo. Qaruba shahru siyami wal qiyam, shahru rahmati wal maghfirati waridwan, mwezi ambao ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wal itqi minan niran, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaweka watu mbali na moto. Innahu au innaha ayamun ma'duda, ni masiku machache yenye kuhesabika ambaye yamo mbele yetu, ili tuwe ni wenye kudiriki mwezi kama huu ambao ni mwezi wa Ramadhan. Bal wasaatun mahduda, na vile vile pia ni masaa kadhaa yenye kuhesabika.
Wasawfa tastaqbilu hadhihi al-umma qatibatan hadha az-zair al-karim. Ummatu Muhammad baada ya masiku kadhaa na baada ya miezi kadhaa watakuwa ni wenye kuupokea au kumpokea mgeni huyu ambaye ni mtukufu, mgeni adhim, mgeni ambaye ana baraka. Tastaqbiluhu bisururin ghamir wa farahin dhahir. Ummatu Muhammad utakuwa ni wenye kumpokea mgeni kama huyo bisururin ghamir, kwa furaha tele, kwa bashasha na furaha ya wazi kabisa. Limadha? Liannahu musimu alkhairati wat-ta'at, manake ni msimu ambaye ni msimu wa kukithirisha khairi, ni msimu wa kukithirisha taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Musimu albarakat, msimu wa baraka tele. Wa tanazzuli rahmat min rabbil ardi was samawat, ni msimu ambao rahma zinashuka, rahma zinateremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni muumba mbingu na ulimwengu. Akhi fillah, ndugu katika iman, sal nafsak, iulize nafsi yako, kaifa astaqbilu hadha zair alkarim, kivipi nitakuwa ni mwenye kumpokea mgeni huyo mtukufu? Kaifa asta'id wa ukhattit, ni jinsi gani nitajiandaa, ni jinsi gani nitapanga mikakati. Li an akuna min utaqa'i nar, niwe ni miongoni mwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawaepusha na moto. Min alladhina tashtaqu lahumul janna, ni jinsi gani utajiandaa uwe ni miongoni mwa watu ambao pepo inakuwa ni yenye kuwatamani, watu ambao rahma za Allah subhanahu wa ta'ala zinakuwa ni zenye kuabubika. Kivipi utajiandaa? Ayuha al-akhi al-mubarak, ndugu katika iman, inna al-i'dada lil'amali salih, wanavyuoni wanasema inna al-i'dada lil'amali salih, hakika mtu kujiandaa kwa ajili ya amalu salih, alama tawfiqi wassadad, ni alama ya kwamba mtu kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala kampa tawfiq katika mambo yake, kamuongoza katika njia iliyonyooka. Wa amarata sidqi warashad, na vile vile pia ni alama ya kwamba mtu kama huyo ni mkweli, ni mtu ambaye ameongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana wanavyuoni wanasema mtu anapojiandaa kwa ajili ya jambo zuri ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile ni dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yumpenda. Na ndio maana baadhi ya wanafiki katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam walipoacha kufanya maandalizi kwa ajili ya kusuhubiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kuelekea vita mojawapo wa vita vilivyojiri, Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumza vibaya, aliwakemea akisema katika sura Tauba, walau aradu alkhuruja la addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'a alqa'idin ay namu ma'a an-na'imin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwazungumzia wanafiki kama hao, lau aradu alkhuruj, kama kweli wangelikuwa na nia ya kutoka pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la a'addu lahu udda, wangelifanya maandalizi, wangekuwa na nia na vile vile maandalizi wangejiandaa, lakini walakin kariha Allahum bi'athahum, Allah subhanahu wa ta'ala alichukia watu kama hao wanafiki kutoka pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fathabbatahum, akawafanya wawe ni wenye kuzembea, wawe ni wenye kubakia, wawe ni wenye kuketi. Waqila qu'udu ma'al qa'idin. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala Akawafanya wawe ni wenye kukaa pamoja na wale ambao walobakia. Ina maana wangelikuwa na nia nzuri wangefanya maandalizi. Kwa hivyo kufanya maandalizi kwa ajili ya amalu salih alama tawfiqi wa sadad, ni alama ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kakupa tawfiq na vile vile pia kakunyoshea mambo yako. Muhadhara wangu wa sasa hivi nitajitahidi kutaja baadhi ya mambo ambaye tutapaswa tuwe ni wenye kushikamana na mambo kama hayo kwa ajili ya maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mambo ni mengi, nitajitahidi kutaja yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kunijalia. Awalan, jambo la kwanza, badir ila taubati nasuha as-sadiqa almustawfiya lishurutiha wa akthir min al-istighfar. Fanya halahala kutubia tauba ya kweli kweli, taubatan nasuha, tauba ya kweli kweli, as-sadiqa almustawfiya lishurutiha, tauba ambaye masharti yake yatakuwa yamekamilika. Wa akthir min al-istighfar, na vile vile kithirisha kuleta istighfar. Yaqulu jalla fi ulahu wa adhuma fi ali samaa, Allah subhanahu wa ta'ala yasema, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote kwa pamoja, kila mmoja arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote Allah subhanahu wa ta'ala yuatutaka turejee kwake kwa kuleta tauba, kwa kuleta istighfar. Jami'an ayuha almu'minun, enyi waumini. Allah subhanahu wa ta'ala yuwataja akisema tutubie, ina maana tumekosea, lakini hapo bado anatuita waumini. Ina maana mtu akikosea hatoki katika dairatul iman, anabakia kuwa ni mu'minun biimanihi fasiqun bikabiratihi, kwa mujibu wa aqida ahlus sunna wal jamaa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala yasema tubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote ili mpate kufaulu. Na katika sura Tahrim Allah yasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni, rudieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaka tauba, tauba ambaye ni tauba ya kweli kweli. Taubatan nasuha ni tauba iliyokamilika masharti yake, masharti ya tauba jinsi ambavyo wanavyoni wanatueleza. Tauba ina masharti yake. Kwa mwanadamu unatakiwa unapotubia na kurudi kwa Allah ufanye masharti, uwe na masharti, ulete masharti ya tauba ili tauba yako iwe ni yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, twapaswa tutubie, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tukithirishe istighfar, tulete istighfar kwa wingi. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Tukithirishe kuleta istighfar kwa wingi, kwani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimghufiria madhambi yaliyotangulia na yajayo, lakini kila siku alikuwa akileta istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 70. Huyo ni nani? Ni kiumbe bora, ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, mimi na wewe natakiwa tulete zaidi ya mara 70, mara 100 na zaidi? Na ndio maana katika fawaidul istighfar, miongoni mwa faida za kukithirisha istighfar na kuleta istighfar kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akimsimulia mtume wake Nuh alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, an-natija yursili samaa alaykum midrara wayumdidukum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Nabii Allah Nuh yasema kuambia wafuasi wake, istaghfiru rabbakum, mtakeni maghfira Mola wenu, innahu kana ghafara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe madhambi. Mtakapofanya hivyo, yursili samaa alaykum midrara, natija Itakayowapata baada ya kwamba mmeleta istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawateremshia kutoka mbinguni maji mengi ambaye ni mvua. Yursili samaa alaikum midrara wayumdidukum biamwalin wa banin, na vile vile atawakithirishieni mali nyingi. Baada ya mali wa banin, na watoto pia. Ina maana mtapata mali na vile vile pia mtapata nini? Watoto. Manake ukipata watoto wengi hali ya kuwa hauna mali, labda bado utakuwa una huzuni. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja mali kwanza. Utapata mali, baada ya mali utapata watoto. Ina maana mali ile utatumia kulea watoto wako kwa raha pasina huzuni. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia mabustani mengi na vile vile na mito ambayo inachuruzika maji kiasi kwamba hamna tena ukame na kiangazi. Na Nabii Allah Hud alayhi salam katika suratu Hud yasema, ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Nabii Allah Hud akiambia umati wake, ya qaumi astaghfiru rabbakum, enyi umati wangu kithirisheni kumtaka msamaha Mola wenu. Istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, na vile vile tubuni, rudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkifanya hivyo, yursili samaa alaykum midrara, atawateremshia mvua nyingi. Vile vile wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, na atawazidishia nguvu zaidi ya nguvu zenu. Nguvu mlizonazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atazidi kuwapa nguvu za ziada. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa wakithirisha kutubia na kukithirisha kuleta istighfar. Kwa jambo la kwanza, badiri la taubati sadiqati an-nasuha al-mustawfiya li shurutiha. La pili, katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, akthir min ad-du'a bi an yuballighaka Allah subhanahu wa ta'ala shahra Ramadan. Kithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula wa adhuma fi ali sama, akuwezeshe akujalie uwe ni mwenye kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akthir min ad-du'a wa tadarru', kithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kithirisha sana kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba akujalie uwe ni mwenye kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bali ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, jitahidi umuombe akujalie udiriki mwezi kama huo, hali ya kuwa wa anta tatamatta'u bisihhati wal afia, hali ya kuwa umo katika siha, umo katika afya, ili mwezi kama huo utakapoingia uwe ni mchangamfu, uwe ni mwenye kukithirisha ibada ndani ya mwezi kama huo, kwani bila shaka ni msimu wa kukithirisha ibada. Na ndio maana salafu salih, wema waliotangulia, kanu yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadan, walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 kabla awajalie wawe ni wenye kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Thumma yad'una Allah sittata ashhurin ukhra an yataqabbalahu minhum, kisha baada ya hapo wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 nyingine baadaye awe ni mwenye kuwakubalia matendo na amal waliofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na vile vile Yahya ibn Abi Kathir rahimahullah alikuwa akisema, Allahumma sallimni ila Ramadan wasallim li Ramadan watasallamuhu minni mutaqabbala. Alikuwa akithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua kama hiyo, ya Allah, nibakishe hadi mwezi mtukufu wa Ramadhan na nijalie mwezi ule uwe ni wenye kunidiriki, na vile vile ukubali matendo yangu yote nitakayokuwa ni mwenye kuyafanya ndani ya mwezi kama huo. Akhi fillah, neema ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan ni neema kubwa mno, na ndio maana Ibn Rajab Al-Hanbali katika kitabu chake Lataiful Ma'arif yasema maneno yafuatayo: kam mimman amala an yasuma hadha ash-shahr fakhanahu amalu fasara qablahu ila dhulmati al-qabr. Kam Min mustaqbilin yawman la yastakmiluhu wa muammilin ghadan la yudrikuhu innakum law absartumul ajala wa masiruhu labghadhtumul amala wa ghururuhu. Kam mimman amala an yasuma hadha ash-shahr, ni wangapi katika sisi, ni wangapi katika Waislamu waliokuwa na matumaini ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini khanahu amalu, matumaini yao na matarajio yao yaliwaendea kinyume. Fakhanahu amalu fasara qablahu ila dhulmati alqabr, wakajikuta kabla ya kudiriki mwezi wa Ramadhan wamo ndani ya giza la kaburi. Ni wangapi ikhwani fillah? Ni wangapi ambao mwaka jana tulikuwa nao leo hii hatunao? Wameshaondoka, wameshatangulia mbele ya haki. Kam mimman amala an yasuma hadha ash-shahr fakhanahu amalu fasara qablahu ila dhulmati alqabr. Akisema kam min mustaqbilin yawman la yastakmiluhu, ni wangapi katika watu ambao wanaamka asubuhi vizuri wakiwa na afya, lakini mchana kama ule hawaumalizi, kabla ya jioni kuingia, kabla ya giza kuingia, wanajikuta wamo ndani ya giza la kaburi. Wa muamilin ghadan la yudrikuhu, na ni wangapi ambao wana matarajio na matumaini ya kwamba kesho wataidiriki, wanapolala kesho hawaidiriki, kabla ya hapo wanajikuta wamo ndani ya giza la kaburi. Na ndio maana akasema rahimahullah, innakum law absartumul ajala wa masiruhu labghadhtumul amala wa ghururuhu, hakika bila shaka nyie mngelipata kuona umauti na jinsi ambavyo inavyompelekea mtu, bila shaka watu wengi wangekuwa ni wenye kuchukia matumaini na matarajio ambaye wanakuwa ni wenye kujipa. Wengi katika sisi tunajipa matumaini mengi na matarajio mengi ya kwamba nitafanya kesho, nitakuwepo kesho, nitakuwepo, nitafanya, nitafanya, hali ya kuwa kabla ya hapo kuna kifo. Kifo kinaweza ikatangulia na tukajikuta tumo ndani ya kaburi. Kwa hiyo tukithirishe sana kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, hali ya kwamba au hali ya kuwa tumo katika siha na afya, ili tuwe wachangamfu, tuwe ni wenye kukithirisha ibada zinazomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thalithan, jambo la tatu, farahun wabtihajun ibadu rahman biqudumi shahri Ramadhan. Vile vile ni furaha, ni kutabasamu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ndio maana imesihi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwezi wa Ramadhan ulikuwa unapowadia, unapoingia, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuwa ni mwenye kuwabashiria masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, anawapa bishara njema akiwaambia, atakum shahru Ramadhan shahrun mubarak, mejiwa na mwezi wa Ramadhan, mwezi wenye baraka. Faradha Allahu alaykum siyamu, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia kufunga ndani ya mwezi kama huo. Tuftahu fihi abwabu samaa, mwezi ambao milango ya pepo inakuwa ni yenye kufunguliwa. Watughlaqu fihi abwabu niran, na mwezi ambao ndani ya mwezi kama huo milango ya moto inakuwa ni yenye kufungwa. Vile vile wa tughallu fihi maradatu shayatin, na wale mashetani majini ambao ni waovu, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuwafungia ndani ya mwezi kama huo. Fihi lailatun khairu min alfi shahrin, ndani ya mwezi kama huo kuna siku ambaye ni bora kulikoni miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa khairi za mwezi kama huo bila shaka atakuwa amenyimwa khairi nyingi sana. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwabashiria masahaba kujiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, anawapongeza. Na ndio maana wengi katika maulama, Ibn Rajab Al-Hanbali na vile vile wanavyuoni wengine waliokuja baada yake, wote wanasema ni katika sunna watu au Waislamu kupeana bishara kwa kujiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, kupongezana kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan kuingia. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali ametoa faida kama hiyo, na vile vile pia Al-Imam Abdullah ibn Abdul Aziz bin Baz rahimahullah vile vile pia ametoa fatwa kama hiyo, na Salih al-Fawzan al-Fawzan na Lajna Daima kiujumla, wote wanasema watu kubashiriana au kupongezana kwa kujiwa au kwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabi'an, jambo la nne, Ambalo twapaswa tushikamane nalo kwa ajili ya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Taallam ma la budda minhu min fiqhi as-siyami wal-qiyam wal-i'tikaf wal-qunut wa zakati al-fitr. Muislamu unatakiwa ujifundishe mambo ambaye we hauna budi kufahamu na kutambua mambo kama hayo, kama vile fiqhu siyam, kujua hukumu za kufunga na hukumu za swala, hukumu za zakatul fitri, za qunut, ni jinsi gani utakuwa ni mwenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya msimu kama huu ambao ni msimu wa kukithirisha taat. Kwa hivyo, kwa kuwa ni jambo ambalo linakuja mbele yetu, twapaswa tutambue, tujue ahkam za siyam, ni kitu kipi ambacho ukifanya saumu yako itakuwa imebatilika, ni kipi ukifanya utakuwa umezidi kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, zakatul fitr unatakiwa utoe vipi, i'tikafu unatakiwa ufanyeje, salatu tarawih unatakiwa ufanyeje. Vitu vyote hivi ni vitu ambavyo Muislamu anatakiwa ajifunze, kwani bila shaka sasa hivi tunaelekea katika sehemu ambaye mambo kama hayo ndio yatakuwa yanatuhusu. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kuitafuta elimu ni jambo la faradhi kwa kila Muislamu, hasa elimu ambayo itakuwa ni yenye kukujalia utambue, ujue kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kuna hatari ya mtu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina elimu. Na ndio maana wanaviona wanasema wa kullu man bighairi ilmin a'maluhu mardudatun bighairi mainin, na kila ambaye hana elimu, yote anayemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina elimu, basi atambue kwamba amali zake Allah Subhanahu wa Ta'ala anazirudisha au hazikubali pasina shaka yote. Kwa hiyo jitahidi umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa elimu. Ukimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina elimu, utakuwa umefanana na Nasara. Manake Nasara wamekuwa ni wenye kupotea, manake wamemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina ujuzi, pasina elimu, na matokeo yake wakamsingizia Nabii Allah Isa ibn Maryam buhtanan adhima. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafanya ni miongoni mwa watu waliopotea. Vile vile at-takhtitu al-musbaq khamisan, swala la tano au jambo la tano, at-takhtitu al-musbaq lilistifadati min hadha ash-shahr al-karim. Lazima ndugu katika iman tuweke mipangilio, tuandae ratiba na barnamij, ni jinsi gani tutakuwa ni wenye kustafidi ndani ya mwezi kama huu ambao ni mwezi wa Ramadhan. Yaani mwezi wa Ramadhan usije ukaingia hali ya kuwa hatujapanga, hatujajipanga, hatujajiwekea timetable, barnamij, namna ya kustafidi. Lazima Muislamu ujiandae, ujiwekee kabisa mikakati. Mimi siku zangu za kawaida asubuhi mpaka jioni huwa naenda kazini. Mwezi mtukufu wa Ramadhan unapanga muda fulani mpaka muda fulani itakuwa ni muda wa kusoma Qur'an, muda fulani mpaka muda fulani ni muda wangu wa fantashiru, muda fulani mpaka muda fulani ni muda wa kuhudhuria durusu msikitini. Yani weka mikakati, jiwekee timetable. Manake wengi katika sisi tunajipangilia mambo yetu katika mambo ya kidunia, tunaiwekea mikakati vizuri, lakini ni wachache ambao wanakuwa ni wenye kufanya maandalizi na kujiwekea mikakati na mambo na timetable katika masala mazima ya ibada na toa. Ni wachache sana, lakini wengi katika sisi utakuta unapotaka labda kukutana na mtu anakuambia sasa hivi sina nafasi, pa kesho appointment, kesho au kesho kutwa nini, yani katika masala ya kidunia. Lakini masala ya dini na masala ya kujikurubisha kwa Allah na ibada hatuna mipangilio hata kidogo. Kwa hiyo ni vizuri na ni vyema zaidi kila Muislamu ajiwekee mikakati ni namna gani atakuwa ni mwenye kustafidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile sadisan, jambo la sita, idha wafaqaka Allah subhanahu wa ta'ala fakhatamta shahra Sha'ban, Allah subhanahu wa ta'ala atakapokupa tawfik ukawa ni mwenye kumaliza mwezi wa Sha'ban, vile vile akakupa tawfik ukawa ni mwenye kubahatika kuona mwezi ukiandama, unachotakiwa kufanya ukibahatika kumaliza mwezi wa Shaaban alafu vile vile ukabahatika kuona mwezi mwandamo, unachotakiwa kufanya sunna antastaqbil alqibla, uelekee qibla, lakini sharti umeona mwezi. Istaqbil alqibla wad'u kama saha an nabii sallallahu alaihi wasallam, na ulete dua kama ilivyosihi kutoka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, waqul, na useme Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islami wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda, rabbi wa rabbuka Allah, au rabbuna wa rabbuka Allah.
Dua kama hiyo ni muhimu sana, unatakiwa Muislamu ujiandae uhifadhi dua kama hiyo, ili kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa taufik ukawa ni mwenye kumaliza mwezi wa Shaaban, vile vile akakupa taufik ukabahatika kuona mwezi mwandamo, uwe ni mwenye kuleta dua kama hiyo.
أنت أكمل. هذا يمديك لا يمكن تواصل حتى النهاية، بقي كثير.
Last word basi.
واصل حتى النهاية إذا بعد
جيد جيد إن شاء الله. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa taufik, umekuwa ni mwenye kumaliza mwezi wa Shaaban, alafu vile vile akakujalia ukauona mwezi mwandamo, omba dua kama hiyo. Allahu Akbar, unasema Allahu Akbar, unaelekea kibla kwanza, upande wa kibla, kisha unasema Allahu Akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, ya Allah, Allahumma asluhu ya Allah, ya Rabb, ahillahu alaina bil amni wal iman, jalie mwezi mwandamo kama huu andame hali ya kuwa sisi tumo ndani ya amani na iman. Angalia, tuwe na amani na vile vile na iman, na iman. Wasalama walislam, na salama, tuwe katika hali ya salama na vile vile tuwe katika Uislamu. Watawfiqu lima tuhibbu wa tardha, na utupe tawfiq katika kile ambacho unachokipenda na unachokiridhia. Rabbuna wa rabbuka Allah, Mola wetu na Mola wako ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio kawaida yake na sunna yake ilikuwa kila anapoona mwezi analeta dua kama hiyo, sawaan ni mwezi wa Ramadhan au mwezi wa Shawwal au Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Safar, miezi yote, ili mradi ameona mwezi umeandama, anakuwa ni mwenye kuleta dua kama hiyo. Allahumma ahillahu ay alhilal. Na Waarabu wanasema hilali inaitwa siku ya kwanza na ya pili na ya tatu. Siku ya kwanza, ya pili na ya tatu inaitwa hilal. Baada ya hapo wanaita qamar. Kwa hiyo pale inapokuwa ni hilal unakuwa ni mwenye kuleta dua kama hiyo. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, miezi 12 yuamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mwezi amjalie katika amani, katika imani, katika salam, katika Islam. Na hapo wanaviona wanasema miongoni mwa fiqh ya hadith kama hii, ina maana al-aman murtabitun bil iman, amani ina mafungamano na iman. Wasalama murtabita bil islam, na salama ina mafungamano makubwa na nini? Na Uislamu. Ina maana man ibtagha al-amna wassalama bighairihima ay bighairi al-iman wal-islam faqad dhalla, atakayetafuta amani na salama pasina iman na pasina Uislamu, bila shaka atakuwa hajapata. Ndio maana katika Suratul An'am Allah Subhanahu wa Ta'ala yasema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina amanu, kika wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na hawajachanganya imani yao na dhulm, shirk na ukafiri, ulaika lahumul amn, watu kama hao ndo watakuwa katika amani, wahum muhtadun, na vile vile ndo watakuwa wameongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amdumishe katika iman, amdumishe katika Islam. Wal iman, na wanaviona wanapotoa taarifu ya iman wanasema huwa al-iqraru lughatan, al-iman huwa al-iqraru wal-i'tirafu al-mustalzimu lilqabuli wal-id'an. Al-iqrar wal-i'tiraf ni kukiri na kukubali, almustalzimu ambaye inalazimiana bilqabuli walid'an, kukubali na kunyenyekea na kutii, na sio atasdiq kama wengi katika watu wanavyodhania. Maanake wengi katika sisi tunasema alimanu lughatan na tasdiq, hadha khata. Alimanu lughatan aliqrar wal-i'tiraf almustalzimu lilqabul walid'an. Ama shar'an i'tiqadun biljinan wa qawlun billisan wa amalu al-arkan yazidu bi ta'ati ar-rahman wa yanqus bi ta'ati ash-shaytan. Hiyo ndio iman, ina khamsu nunat katika taarifu yake istilahan: i'tiqadun bil jinan, kukiri kwa moyo, i'tiqadun bil jinan, wa qawlun bil lisan, na kutamka kwa ulimi, wa amalu arkan, na kufanya vitendo, yazidu bi ta'ati rahman, imani inazidi pindi pale mtu anapokuwa ni mwenye kukithirisha kuleta ibada na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa yanqus bi ta'ati shaitan, na vile vile inapungua kwa mtu kumtii na kumfata shaitan.
Walislamu walistislamu lillahi ta'ala bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walkhulus min ashirk. Ina maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miezi 12 yote yamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amdumishe katika iman, amdumishe katika Islam. Na huyo ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe ndio bora zaidi tutakiwa tuwe ni wenye kushikamana na dua kama hii na kuomba pindi pale ambapo tunapoona mwezi umeandama. Vile vile sabian, jambo la saba ambalo Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kufanya maandalizi nayo kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Idha balaghaka Allahu Ramadhan wa anta fi sihhatin wa afiya fahmadillaha kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah subhanahu wa ta'ala atakapokupa tawfiq ukawa ni mwenye kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, fahmadillaha kathiran, muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala sana, umsabih usiku na mchana. Na tumetangulia kusema kuna wengi katika sisi ambao walitamani waudiriki mwezi wa Ramadhan lakini hawakuudiriki. Sisi sasa hivi hatujui kama utadiriki mwezi wa Ramadhan. Tukithirishe kumwomba Allah na akitujalia tukaudiriki mwezi kama huo, tunapaswa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana, na vile vile tumsabih usiku na mchana. Vile vile thaminan, jambo la nane, aqdul azmu sadiq ala istighlali Ramadhan. Yaqulu Fudail ibn Iyadh, inma yuridu Allahu minka niyataka wa iradataka. Tunatakiwa tuweke azma ya kweli kweli ya kwamba mwezi wa Ramadhan utakapoingia tutautendea haki. Yaani kuanzia sasa hivi katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, azimia, eka azimio, maazimio ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan utakapoingia nitakuwa ni mwenye kufanya kazi, nitakuwa ni mwenye kufanya kazi inayonikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitakithirisha kuswali, nitakithirisha kufunga, nitakithirisha kusoma Qur'an, nitakithirisha kufanya ibadati tofauti. Yaani tujitahidi tuweke azma ya kweli kweli kuutumia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhan utakapowadia. Allah Subhanahu wa Ta'ala yasema ta'atun wa qawlun ma'ruf fa idha azama al-amru falaw sadaqu Allah lakana khairan lahum. Ta'atun ni utiifu, wa qawlu ma'ruf ni qawl ya khair, qawl ambaye ni nzuri. Fa idha azama al-amru, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha azama al-amru, basi mtu atakapoazimia jambo, falau sadaqu Allah, ukiwa ni mkweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika lile uliloliazimia, basi bila shaka ujue itakuwa ni khairi kwako wewe. Kwa hiyo utakapoazimia jambo, msadikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo ambalo umeliazimia. Baada ya hapo itakuwa ni khairi kwako wewe. Na ndio maana al-Imam Ibn Taymiyyah Mufti al-Anam wa Hasanatul Ayyam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad bin Abdul Halim yasema maneno ambayo ni mazuri sana, bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi din. Na vile vile anasema man sahaha niyya balagha al-umniya. Angalia maneno, man sahaha niyya balagha al-umniya, ambaye nia yake itakuwa ni sahihi, itakuwa ni safi, basi bila shaka atambue kwamba atadiriki au atafikia malengo aliyokusudia. Sharti nia iwe safi. Man sahaha niyya balagha al-umniya. Kwa hivyo aqdul azm as-sadiq ala istighlali shahri Ramadhan. Vile vile tasian, jambo la tisa, tadhakkar anna ramadhana ayaman ma'dudat kama wasafahu Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa mawsimun fadilun wa rahil. Tambua ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao una masiku machache yenye kuhesabika. Ni msimu ambao wenye fadhila, wenye baraka, wenye khair, alafu unapita kwa haraka sana. Kama ndo hivyo basi bila shaka tunatakiwa tuwe ni wenye kujitahidi ndani ya msimu kama huu ambao una masiku machache, ni msimu wenye fadhila, na vile vile pia masiku kama hayo yanapita kwa haraka. Tujitahidi sana kukithirisha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi kama huu ambao ni mwezi wa khair, ni mwezi wa barakat, ni mwezi wa rahma na maghfira na ghufran. Vile vile tutambue kwamba msimu kama huo Ni msimu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha sisi tufunge. Na kufunga kuliokusudiwa si kufunga kula tu na kunywa, la, ni kufunga kufanya mambo yote ambaye hayafai kisheria. Manake wengi katika sisi wanajizuia kula na kunywa peke yake, au labda na kuingilia wake zao, lakini utamkuta mtu yuwatukana, yuwasengenya, yuwazungumza uongo, yuwafanya mambo yote ambayo hayafai kisheria. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi yasema, man lam yad'a qawla zur wal amala bihi wal jahl, akasema wal jahl falaysa lillahi haja fi an yad'a ta'amahu wa sharaba. Mtu ambaye hatoacha kusema maneno ya uongo, mtu ambaye hatoacha kufanya vitu ambavyo havifai, mtu ambaye hatoacha mambo ya upumbavu, aljahl as-safah, almuradu biljahli huna as-safah, yani mambo ya ushenzi, mambo ya upumbavu. Mtu ambaye hatoacha mambo kama haya, akawa amefunga, amejizuia kula na kunywa, lakini wazungumza uongo, yuwafanya mambo ya kipumbavu, mambo ya ujinga, yuwasengenya, yuwatukana, yuwazungumza, yani vitu vyote vibaya yuwavifanya, basi atambue ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja na funga yake hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubali funga kama hiyo. Yaani umefunga hali ya kuwa huku bado unasengenya, unazungumza uongo, unafanya machafu. Kwa kweli bila shaka funga yako kama hiyo itakuwa ni yenye kuambulia patupu. Kwa hiyo tambua ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kufunga kula na kunywa, na vile vile pia kufunga mambo yote ambayo ameharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ashiran, jambo la 10, sum Ramadhan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikujalia uwe ni mwenye kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi ufunge ule mwezi, wasayiruhu asharatu Ramadhanat, na ujalie funga yako kama hiyo uliofunga siku moja, kila siku moja uifanye ni kana kwamba yani funga 10 na ziada. Kivipi? Kivipi? Yani kivipi ufunge kisha funga yako ijalie kuwa ni maradufu, umefunga mara 10, mara 20, mara 30, mara ngapi? Yote hayo kwa ajili ya kufuturisha watu. Funga Ramadhan wewe, na vile vile wakati wa kufungua, wakati wa iftari, jitahidi kumfuturisha ndugu yako katika imani, jitahidi kumfuturisha Muislamu aliyefunga. Manake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi yasema, man fattara saiman, yeyote atakayemfuturisha Muislamu aliyofunga, basi bila shaka atambue Allah subhanahu wa ta'ala atampa ujira wa yule aliyomfuturisha, pasina yule aliyofuturishwa kupungukiwa na ujira wake. Ina maana mimi nimekufuturisha, nitapata ujira wote ulioupata, lakini wewe vile vile pia ujira wako utabakia pale pale. Lakini wengi katika sisi kule kutofahamu fadhila ya kumfuturisha ndugu katika iman, unakuta pia wakati wa futari tunakuwa ni wachoyo. Mtu wakati wa kufuturu anachukua futari yake anaketi pembeni mwenyewe, yuwala bila kumkaribisha ndugu yake katika iman. Unakuta kuna baadhi ya ndugu zao katika iman wamefunga, lakini jioni hawajui watafuturu wapi. Wewe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujalia unashindwa kuwachukua ndugu zako wawili watatu kwenda kufuturu nao, kuwafuturisha. Inatakiwa ufunge mwezi wa Ramadhan, na kila siku yako moja unaifunga uijalie kana kwamba umefunga masiku kadhaa kwa kufuturisha ndugu zako katika iman. Ina maana ukimfuturisha ndugu yako katika iman utapata ujira mkubwa. Sikuambii ukafuturisha msikiti mzima, sikuambii ukafuturisha watu wa Arusha nzima, kadiri alivyokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumfuturisha mtu sio lazima umlishe ukamshibisha, la, tende moja mbili unayempa, bila shaka anakuwa amefuturu, na bila shaka ujira wake unakuwa ni mwenye kuupata. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akikujalia ukaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, jitahidi kufunga na vile vile pia jitahidi kufuturisha ndugu zako katika imani, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie wewe umefunga Ramadhani chungu nzima ndani ya mwezi moja tu. Vile vile hadi ashar, sala la 11, ihtamma binashri alilm wa hudhuri alhalaqat wad-durus wa talab alilm. Jitahidi sana kueneza elimu, kuhudhuria halakat katika msikiti, kuhudhuria durus katika misikiti mbalimbali, kutafuta elimu sehemu tofauti ni jambo zuri sana. Muislamu yatakiwa awe ni mwenye kulifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Thani ashar, swala au jambo la 12, alaika bilqur'ani fi shahri Ramadhan, shikamana na kusoma Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa inna Ramadhan shahrul Qur'an, Ramadhan ni mwezi wa Qur'an.
Akhi fillah, ndugu katika imani, jiulize ni Ramadhani ngapi zimepita hali ya kuwa zinakuja zikiondoka, haujawahi hata Ramadhani moja kusoma msahafu mwanzo mpaka mwisho. Kila mmoja yajijua, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja yajua nafsi yake. Ni Ramadhani ngapi zimepita zinakuja zikiondoka, zaja zikiondoka, hali ya kuwa hakuna Ramadhani hata moja ambaye umeshawahi kusoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho. Salafu na salih, wema waliotangulia, ilikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia wanakithirisha sana kusoma Qur'an, na ndio maana kina Imam Shafi'i, kina Imam Bukhari na wengine wengi walikuwa wakihitimisha Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhan zaidi ya mara 50. Angalia, ndani ya mwezi mmoja wa Ramadhan wanahitimisha Qur'an zaidi ya mara 50. Je, mimi na wewe leo hii sijui ni Ramadhani ya ngapi, hali ya kuwa hatujawahi kuhitimisha Qur'ani mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tujitahidi kusoma Qur'ani sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwani bila shaka mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao Qur'ani ilishuka, iliteremka ndani ya mwezi kama huo. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao Jibril alayhi salam alikuwa akija akishuka kwa Bwana Mtume swalla sallam, wanaidaris Qur'an, wanaisoma Qur'an Jibril na Bwana Mtume swalla sallam, mpaka mwaka ambao Bwana Mtume swalla sallam aliofariki, Jibril alimjia Mtume swalla sallam mara mbili. Yote hiyo wakipitishiana Qur'an, wakisikizana Qur'an, wakifundishana nini Qur'an. Walikuwa wakikifirisha sana kusoma Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ndio maana salafu na al-akhyar, wema waliotangulia, mwezi wa Ramadhan ulikuwa ukiingia wanasema hadha shahrul Qur'an, huu ni mwezi wa nini? Ni mwezi wa kukithirisha kusoma Qur'an. Thalith ashar, jambo la 13, hafidh ala aljumai wal jamaat, jitahidi sana kuhudhuria swala za Ijumaa na vile vile kuhudhuria swala za jamaa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani masiku machache, kwa hiyo jitahidi usije ukapitwa na jamaa hata moja, usije ukapitwa na jumaa hata moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miezi yote hautakiwi upitwe na jumaa wala jamaa, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio inatakiwa upupie, uwe makini sana, usije ukapitwa na salatu aljamaa, usije ukapitwa na salatu aljumaa. Rabi ashar, swala la 14, la tansa an tad'u Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbita qalbaka ba'da Ramadan. Usisahau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabati katika moyo wako hata baada ya Ramadhan kuondoka. Maana kuna wengi katika watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan wanakuwa mashaallah wamo katika njia iliyonyooka katika msimamo, lakini baada ya Ramadhani ikishaondoka wenyewe nao pia wanarudi katika hali yao ya kawaida. Kwa hiyo kithirisha sana kumwomba Allah akujalie udiriki mwezi wa Ramadhani. Baada ya hapo ukithirishe kumwomba Allah akujalie mwezi huo wa Ramadhan utendee kazi, ufanyie haki vizuri. Vile vile umuombe Allah subhanahu wa ta'ala baada ya mwezi wa Ramadhan kuondoka akudumishe na akubakishe katika msimamo. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka pale ambapo umauti utakapokujia. Kufikia hapa nitakuwa nimemaliza muhadhara wangu wa darsa yangu kwa siku ya leo. Niseme jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tafadhali.
Barakallahu fik. Wazadaka ilman nafi'an inshallah. Alhamdulillah, baada ya mhadhara huu wa mwanzo wa Sheikh Yahya ambao umegusa vipengele
Tafadhali hina.
تتكلم أليس كذلك؟
vingi, vipengele ambavyo kwa hakika lazima tufanye tahqiq, lazima ukubali kupinga kwako, kwa sababu ibada kama hii huwezi ukaiendea tu kwa kubahatisha, lazima.
أيوه. تفضل.